Steve Nyerere ambaye ni mwenyekiti wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, siku ya leo wameshirikiana na taasisi nyingine mpya ambayo inafahamika kama kwa jina la Prison Charity Foundation, ambapo wameamua kwenda kugawa miswaki pamoja na pads ama taulo za kike kwa wanawake ambao ni wafungwa ambao wako magerezani. Steve Nyerere ambaye amekizungumza leo na waandishi wa habari ameeleza zaidi namna ambavyo wamekuwa na mpango wa kwenda kugawa pedi kwa mama, ambao kampeni hiyo pia itaitwa kwa jina la pedi ya mama, lakini pia kugawa hiyo miswaki kwa wafungwa ambao wako magerezani nchi nzima. Msikilize hapa Steve Nyerere, lakini pia pamoja na kiongozi wa Prison Charity Foundation wakizungumza zaidi.
Hawa mnaona wamepiga hizi t-shirt nyeupe. Mimi mara kwanza nilikuwa sielewi. Naona kama mnanichanganya nyinyi. Wananipindua, wananifanya hivi, wananipindua kidogo, wananichanganya. Baadaye nilivyokaa kulielewa hili jambo, kiukweli niwapongeze sana. Tumekuwa tunahudumia maharusi, tunachanga kwenye vitu birthday, tunachanga na siku hizi birthday za siku hizi mpaka unawekwa kwenye mkeka uchange. Lakini inapofika muda wa kuichangia jamii yetu, mazingira nayo yanakuwa magumu kwenye kutoa. Shetani ashindwe kwenye hili. Maana yake nini? Ndugu zangu, sio aliyekuwa jela kila mmoja anakosa. Lakini wanapitia tu kwenye matatizo ya bahati mbaya, yupo ndani maskini ya Mungu. Maana ya kuwashukuru hawa ni taasisi ambayo imeamua kujitolea kudili katika mazingira hayo. Pedi hizi tunapeleka kwa watoto mashuleni. Mimi sikatai kupeleka kwa watoto mashuleni, lakini ukiangalia hata hawa watoto mashuleni wana wazazi ambao mzazi anajua jukumu lake kwa mtoto wake. Lakini jiulize, kuna dada maskini ya Mungu yuko kule ndani, na sifa ya Watanzania na Afrika kwa ujumla, mtu akija kukuona wiki, ikija wiki ya pili humuoni tena, anachoka. Ye kazi yake kuuliza anaendeleaje, si yuko hai yuko, Mungu atamjalia. Lakini kiafya lazima tujengane mazingira ya kiafya. Haimaanishi una kesi gani, haimaanishi umepata misukosuko katika mazingira gani. Inamaanisha kwamba lazima tumtengeneze binti huyu na kati anapambana, lakini yupo katika mazingira salama. Ndio maana tukasema pedi ya mama. Leo nataka niwaambieni nyinyi, nilikuwa naongea na wataalamu wangu, maana mimi sio mtaalamu sana. Wakaniambia nchi nzima, mnisikilize hapo, nchi nzima yawezekana tuna wafungwa wa mama 1500. Narudia hapo, nchi nzima dada zetu, mama zetu, wadogo zetu wa kike waliokuwa magerezani 1500. Wewe unaenda kama mama, kama msichana, uko huru huku, unaenda kwenye Christmas, umejipanga, mnaita sijui nini, dairy nini, wengine mnataka kwenda Zanzibar, wengine wapi. Jiulize, kuna dada yuko kule ndani, umefika mwisho wake, anahitaji pedi. Wewe unahitaji baga, yeye anahitaji pedi. Pedi tu. Umeshanielewa bwana? Anahitaji pedi. Nani anaweza kumstiri? Muda mwingine wanaweza wakapita katika huo muda, unajikuta mtu unakosa damu mwilini, na wengine mpaka wanafanyaje? Wanatutoka. Sasa pedi ya mama itafika kwa kila mlengwa apate. Na pedi hii huwezi kumpa mtu pedi moja tu alafu kesho atafute tena, utakuwa ni utoto. Pedi hii tunahakikisha kama tunatoa pedi 10 10 10 10, na ndio maana tumeita watu wengi wajaribu kutuchangia. Kama unampa mtu pedi 10, unahakikisha kwamba kwa muda wa miezi 10 yote anayo pedi ya nani? Ya mama. Tusidumbukize siasa kwenye afya. Bahati mbaya ndugu zangu, mimi nawaambia ukweli, samahani kwenye hili.
Kwenye vitu vya msingi mno watu wanawekaga siasa. Kwa hiyo niombe sana, niwaombe wadau mbalimbali, ndugu zangu, tuwe mfano kama alivyokuwa mfano kaka yangu hapa, kama alivyotoa mfano Loveness hapa, kama alivyotoa mfano Prison Charity, na kama tulivyokuwa mfano sisi taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Niwahakikishie, taulo la mama, pedi ya mama sio jambo la utani utani, na sio jambo kwa Kiingereza nyie wengi hamjasoma soma hapa joking naitwa. Sio jambo la joking. Sio wengine madiplomatic na nyie mnajua. Elewa bwana? Sio jambo la nini? La joke. Ni jambo la kumstiri mtoto wa kike awe salama, kama anatumikia adhabu yake, atumikie adhabu yake, lakini akiwa salama kiafya. Na hili jambo ni misingi ambayo tumejijengea sisi wa Tanzania, kushikana, kukimbiliana, kupendana. Ndiyo maana ya Mtanzania. Sifa ya Mtanzania ni moja tu, kushikamana, kuwa wamoja, kupendana, kulinda tamaduni zetu, miko yetu na mila na desturi. Nje ya hapo, ukimwona mtu katoka nje ya hapo, sio raia wa nchi hii. Raia wa nchi hii akisikia tu kuna tatizo nini, pedi ya mama, mzigo huo. Raia akisikia nini bwana, kuna matatizo wapi, hana mkono wa pole alichonacho tu. Ndio maana ya raia wa Tanzania. Tusipelekane kwenye siasa tukakosa sura ya upendo kwa kila Mtanzania. Maana sasa hivi vijana wengi ukiuliza bwana nini, bwana nimesoma lakini mimi nataka niwe mwanasiasa. Yaani watu wengi wanaamini kwamba kwenye siasa ndio kutoboa. Shamba. Shamba. Dunia ya leo inahitaji mazingaombwe katika kichwa chako, fikra katika kichwa chako na kujituma katika kichwa chako. Mimi leo ukiniambia eti ajira hamna, mimi nakuona wewe ni bogus. Ajira namba moja ipo ndani ya ubongo wako, kujitambua, kujiongeza na kujipambania. Hiyo ndio ajira, na kumwomba Mungu afya njema. Haya mengine ni matokeo baada ya kujitambua. Sisi na wenzetu hapa tumejitambua, tunasogea, tumejiajiri, tunakwenda, tumeona, tunaenda kusaidia.
Kwa majina naitwa Josephine Lawi. Mimi ni mmoja wa waanzilishi wa taasisi inayoitwa Prison Charity Foundation. Niko hapa pamoja na taasisi ya Mama Sema na Mwanao kwa kushirikiana tukiunga juhudi za rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana mama kwa ajili ya kusapoti wanawake na kuwainua wanawake kwa njia moja au nyingine. Siku ya leo sisi kama taasisi ya Prison Charity Foundation pamoja na taasisi ya Mama Sema na Mwanao tumekuja hapa kwa ajili ya mama zetu, kwa ajili ya dada zetu. Dada zetu na mama zetu ambao wapo magerezani wana changamoto ya siku zao za mwezi au tuseme wana changamoto ya hygiene zao. Lakini kama rais wetu ameona kuna umuhimu sana ya kujali wanawake, hajaishia magerezani na wanawake ambao wako katika mazingira magumu ambao wana changamoto ya kupata taulo za kike. Kwa hiyo kwa umoja wetu tumeona tukio ambalo limetokea Hanang. Wale watu wa Hanang hawajapanga, wala wale watu wa Hanang hawajakusudia kupata wale waliowapata. Kwa hiyo kwa umoja wetu pamoja kushirikiana na taasisi ya Mama Sema na Mwanao na wadau wenzetu mbalimbali ambao tuko nao hapa mbele, tumeona tusapoti wale wanawake, tuwapelekee taulo za kike, lakini pamoja pia tuwawape pia na vitu vya kujistiri kama wanawake katika mazingira yao waliokuwa nao. Kwa hiyo ningemkaribisha Bwana Steven hapa ambaye ni mwenyekiti wa Mama Sema na Mwanao, yeye atatupa mwendelezo zaidi. Karibu.
Mimi kabla sijaongea mkaribishe Loveness Mamuya. Loveness Mamuya ni mwenzetu. Yeye anaishi huko Mamtoni, Majuu. Mamtoni anaishi huko America, man.
Loveness Foundation.
Yes, lakini ana foundation ambayo kwa namna moja ama nyingine na yeye ametupiga tough. Kwa kweli mimi yeye pamoja na State Oil, Mr. Nilesh wameliangalia hili. Kwa hiyo kabla mimi sijaanza kutema nyongo hapa, nitachuma dhambi nikimwacha hapa Loveness, japo wa Tanzania, na mimi niseme asante.
Habari zenu, naitwa Loveness Mamuya, ni CEO and founder wa Loveness Foundation. Loveness Foundation is international foundation. Tunaangalia wapi pana tatizo, tunatokea. Mimi ni Mtanzania halisi, wengi tunajuana. Kwanza nimpongeze CEO wa Mama na Mwanao, Ongea na Mwanao. Kwa kweli ni kitu kikubwa sana, na sisi wote tunamsupport Steve kwa sababu analolifanya ni jema, sio kwake peke yake bali kwa nchi na kwa wanawake. Hii prison ilinigusa sana kama mwanamke kwa sababu unapopata matatizo kuna area ambazo zinakumbukwa sana na kuna area ambazo hazikumbukwi. Sasa hii ni mojawapo na ni challenge kubwa kwa wanawake. Kwa hiyo Loveness Foundation kupitia Mama Ongea na Mwanao tutajitahidi kusaidia, kuiongoza na kujitolea kwa hali na mali kuanzia sasa. Kwa hiyo zawadi yetu ndogo ambayo tumetoa kama foundation ya Loveness Foundation, tumeona challenge ya hygienic. Hygienic ni kitu muhimu sana. Mwanamke binadamu yote anatakiwa hygienic imara. Kwa hiyo tumeweza kutoa miswaki ya kutosha wanawake wote walio jela nchini, na tumeweza kutoa pad kwa wanawake wote ambao inatakiwa muendelezo mkubwa, kwa sababu ni kitu ambacho kinaendelea, ni kitu ambacho huwezi kukizuia kwa mwanamke. Kwa hiyo tumetoa miswaki, tumetoa pads, lakini tunaomba muendelezo, wito kwa wanawake wote pale walipo wajitokeze ili tuweze kusaidia hili, na tutakuwa katika area nyingi pamoja. Nashukuruni sana kwa kuja, na nyinyi mkiwa kama mabalozi muendelee kwenda kutusapoti ili tuweze kupata watu wengine tofauti kama Loveness Foundation ili waweze kujitolea, kwa sababu hatuwezi kusonga wenyewe bila sisi wenyewe kujitahidi. Kwa hiyo nyinyi kama mabalozi wakubwa ambao ndio nawaheshimu zaidi, nyinyi ndio mtatoa taarifa ili muweze kutusaidia Steve aweze kufika malengo yake na Charity Foundation, Loveness Foundation, ili watokee watu wengine. Nawashukuruni sana.